Mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo, na leo niko na Ambokile chuma cha Mjerumani hapa. Kuna baadhi ya mambo mengi sana yaendelea, hususan swala la Miguel Gamondi kapewa thank you rasmi na Young Africans. Ataenda kuligusia hilo kwa undani zaidi, ni wapi Gamondi alipopaliwa ndio tutajua hapa kutoka kwa Ambokile chuma cha Mjerumani. Ambokile, mambo vipi?
Bwana, mimi nashukuru Mungu niko poa sana.
Kwema.
Ya, kwema kabisa.
Miguel Gamondi rasmi sasa Young Africans wamempa thank you. Hii inaashiria nini?
Mimi niko tofauti kidogo. Gamondi ndo ameiacha Young Africans. Yanga haijamwacha Gamondi. Yanga imepewa thank you na kocha Miguel Gamondi Master. Na ndio maana baada ya game kumalizika dhidi ya Tabora United, yeye ndo wa kwanza kuondoa utambulisho wake kwamba yeye ni kocha wa Young Africans. Kwa hiyo maana yake nini? Yeye ndiye ambaye ameibwaga Young Africans na si kana kwamba Young Africans imempa thank you. Hapana. Kwa nini? Kuna mambo mengi sana ambayo yanafikirisha sana kwa kocha Miguel Gamondi, akaona awaze na kuwazua kwamba acha nibwage manyanga kwa sababu kama kocha unaona kwamba ni ngumu kuweza kusikilizwa katika mahitaji yake, hasa pindi ambapo inapofika wakati wa usajili. Unaona kabisa sajili ambazo zinazofanyika, sitaki kuamini kwamba kocha Miguel Gamondi alimhitaji Jean Baleke. Sitaki kuamini kwamba kocha Miguel Gamondi alimhitaji Prince Dube. Sio kweli. Sio kweli. Yale sio mahitaji ya kocha Miguel Gamondi. Usajili ule ulikuwa ni usajili wa hisia na sio matakwa ya kocha Miguel Gamondi Master. Sio kweli. Na ndio maana alianza vizuri katika dirisha dogo baada ya kumleta Joseph Gede ambaye alianza kuchanganya mdogo mdogo. Yes, alikuwa ni striker ambaye hana hatari za mikimbio. Yes, kwamba ujue kuna striker, lakini matukio yake machache yalidhihirisha kwamba ni striker ambaye yuko, si ndio? Tofauti na striker mtu kama Dube au Jean Baleke. Unakuja kuona mfano kama Dube amepewa kwenye mechi 10, hana assist yoyote, hana goli lolote na performance yake poor. Unakuja kuona Joseph Gede ambaye sitaki kuamini kama alifikisha mechi 10, lakini kuna kitu ambacho alikifanya kwenye muda mchache ule ule ambao alipewa muda na akacheza na kaenda
Pengine Ambokile, hiyo ndio sababu kubwa ambayo Miguel Gamondi kuamua kuipa thank you Yanga mara baada ya kupata matokeo mabovu kwenye michezo miwili mfululizo.
Ninachokiona kikubwa zaidi, kufungwa ni sehemu ya mchezo, kwa sababu Gamondi kuwepo ndani ya Young Africans sio mara ya kwanza kufungwa kwa mechi mbili. Msimu uliopita Young Africans inakuwa bingwa, imescore magoli mengi, top scorer amefunga magoli mengi kwa Fiston Kalala Mayele, si ndio? Na ikaruhusu ikafungwa mechi mbili, si ndio? Sasa kwenye hii ninachokiona mimi, ujue Yanga ukitazama ndani ya msimu huu namna ambavyo ilivyo, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ndani ya Yanga Afrika. Na ndio maana nikazungumza wazi kwamba Yanga wakati inashinda, lakini wanachama na mashabiki hawajui kwamba ndani ya Young Africans kuna matatizo mengi. Ninachoweza kusema ni kwamba mwingiliano wa majukumu na management kushindwa kujua wajibu wake ni nini. Kocha Miguel Gamondi ameajiriwa kama kocha. Yes, kuna mambo ambayo anatakiwa ayafuate kama management inavyotaka, lakini pia management inapaswa kujua kocha anataka nini kwenye kikosi chake. Ukiangalia kitendo cha kumvuruga kocha Miguel Gamondi kwenye dirisha kubwa la usajili, ukiangalia mpaka dakika hii, sitaki kuamini wakina Duke Abuya na wengine ambao wamekuja, je, ni matakwa ya kocha?
Pengine kuna mwingiliano wa majukumu.
Ndio ninachomaanisha hicho, kwamba hakuna mtu ambaye anajua au anaheshimu mipaka yake. Sawa? Hizi sio kura za maoni, kila mmoja anatoa maoni tu, haiwezekani. Ile ni taaluma ya ukochi. Kocha yule kavurugwa, ndio maana nakwambiaje, Miguel Gamondi Master hajaachwa na Yanga, yeye ndo ameiacha Yanga.
Pengine hii Young Africans itaenda kuasili kwa namna moja au nyingine, maana yake wana mchezo wa kimataifa mbeleni hapo.
Naweza nikasema kama kocha Miguel Gamondi angeendelea kuwepo na haya ambayo yako ndani ya Young Africans, inawezekana kama endelea pamoja, taifa lingekuwa kwenye kipindi kigumu, kwa maana kwamba Kumpata mshiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambaye anakwenda kukutia aibu, kwa sababu Yanga hii mbali na kushinda kwenye ligi yetu mwili wa bouncer inaonekana kabisa inashinda, lakini unashikilia roho kwamba bwana, game imeisha, tunashukuru Mungu.
Pengine ingeenda kututia aibu.
Na ndio maana zikaja slogan nyingi, tunakuja kuforce, tunakuja kuforce, lakini wanashindwa kujua ili kuforce huku ndani lazima kuwe sawa. Leo ukiangalia, ukitaka ujue kwamba management ina changamoto, Young Africans ndiyo timu pekee ambayo imeongoza mpaka dakika kwenye mechi 10 kuwa ni timu ambayo ina utovu wa nidhamu kuliko timu yoyote. Unajua shida ni nini hapa? Management. Management ndiyo ambayo imesababisha hii timu kuwa na utovu wa nidhamu. Yaani pesa ipo, tunafanya lolote tunaloliweza sisi, hata kama ni kinyume na utaratibu. Na ndio maana mpaka leo nakwambia, ukitaka ujue kama management ya Young Africans ina shida, inatakiwa ijitathmini. Leo hii wanahama uwanja wa Azam, wanakuja KMC, nani kawaruhusu?
Wanasema kuna sababu ambazo zimewafanya watoke.
Sababu zipi?
Si mara viti vidogo, mara Dube anapunguza mwanga wa taa.
Sambamba na hayo yale ambayo amezungumzwa kwamba Dube anazimiwa, anapunguziwa mwanga wa taa, ni upumbavu tu ambao umezungumzwa. Mimi napenda kuzungumza ile clear, ni mambo ya kijinga, si ndio? Lakini leo hii mwenye mamlaka ya kuthibitisha wewe maombi yako ameyapata na kukupa go ahead ni bodi ya ligi, si ndio? Bodi ya ligi hawajatoa taarifa kwamba wamepokea taarifa ya Young Africans na wamefanyia kazi. Sasa kwa mapendekezo ya Yanga wanakwenda kutumia uwanja gani? Bodi ya ligi sisi tunawaruhusu.
Kumbe bodi ya ligi bado haijatoa.
Bodi ya ligi wamekuja kuzungumza juzi hapa, lakini taarifa ya Yanga ilitoka kabla bodi ya ligi kutoka. Yanga ndio bodi ya ligi, sikatai, ni moja ya memba, lakini bodi kama bodi ya ligi, waendeshaji wenyewe wa ligi wametoa maelezo hayo. Wamekuja kutoa maelezo baada ya Yanga sasa ndio sijajua nao ni kuelemewa na pressure ama vipi. Kwa sababu ukiangalia Singida Black Stars waliandika maombi, wanautaka kuchezea mechi yao Amani, si ndio? Bodi ya ligi wakakaa wakatoa taarifa. Baadaye Singida Black Stars wakasema, jamani, kutoka kwenye bodi ya ligi maombi yetu ambayo tuliyapeleka tumekubaliwa, si ndio? Mechi yetu dhidi ya Young Africans sisi kama wenyeji, mechi hii itapigwa New Amaan Complex Amani Zanzibar, si ndio? Lakini angalia hiki kitu. Yaani Yanga washapandisha baada ya kutandikwa na Tabora, wakavuruga, baada ya kuvuruga kuzima hisia za mashabiki wao, wakaandika waraka haraka. Maana ni mambo ya hovyo kabisa.
Kama wanacheza na hisia za washabiki wao.
Kucheza na hisia, na umeshajua, na bahati nzuri au mbaya wamekutana wanachama ambao hawajui kuargue. Yaani ni wafia timu, siku zote mfia timu hana maarifa.
Kwa hiyo Manara alikuwa sahihi kwa yale maneno yake.
Maneno gani?
Alisema ukitoa watu wawili tu, kwa watu wengine waliobakia Yanga kama hawako sawa.
Ndio ninapokuja kusema hapo kwamba management kama haiko makini ndio utakuja kuyasikia kama haya. Anatoka mtu tu from nowhere huko anakuja kusema mimi nalipwa hela ndefu kwa wachezaji wa Yanga. She, management kuna shida hapo. Lazima muelewe hapo management kuna shida. Unataka kuniambia kauli ile imeenda kuharibu kiasi gani wachezaji? Wewe unacheza mpira?
Imeharibu sana kisema.
Kwa maana nakwambiaje, management, kocha Gamondi kama kuibwaga Yanga. Wao kwa ukubwa wao, kama kauli zao zilivyo kwamba hakuna mkubwa kwenye timu, tumevunja mkataba, lakini sio kweli.
Pengine kocha ambaye anahusishwa kwenda kujiunga na mabingwa hawa Young Africans kutoka KMC, Moalin.
Ya, Mwalini yeye anahusika kama kocha msaidizi na kocha ambaye anakuja ni kutoka nchini Algeria kwa taarifa ambazo zipo na kwa namna ambavyo nimemfuatilia yule kocha, ni kocha ambaye haji kujifunza Yanga ila anakuja kufanya kazi Young Africans ya pamoja. Ye mwenyewe ni mkubwa pia na Yanga ni kubwa, kwa hiyo anakuja kufanya kitu kwa pamoja, tofauti na kocha ambaye anakuja kujifunzia kila kitu kwenye timu. Hapana. Yaani sasa na Chama anajiunga Young Africans. Kujiunga kwa Chama Young Africans tofauti na Dube. Dube anakuja kujifunza Young Africans, si ndio? Chama anakuja kuingiza kitu ndani ya Young Africans kwa sababu hana kitu kipya. Yaani Yanga haina kitu kipya cha kumfanya Chama sikijue Afrika hii, sio kweli. Kila kitu Chama kakifanya. Licha kwa ameishia katika hatua ya robo finali, si ndio? Sasa anakuja kuingiza kitu. Kwa hata kwa huyu kocha mwingine ninaona kabisa kwamba kuna kitu anakuja kukifanya, lakini ili kocha huyu afanikiwe, suluhisho, wengi wanaweza wakaamini kwamba Gamondi ameondoka ndio suluhisho. Lakini suluhisho, management kuanzia rais wa Young Africans na viongozi wao wajue majukumu yao na mipaka yao.